Party leader wa chama kubwa cha ODM. Reverend, we are in church today. And I want to pass this message to all of us who are here. For us to salvage this country, ndio sisi tukomboe nchi yetu ya Kenya, the most important thing we need to do is to unite. Without unity, it's just vanity. I call upon the leaders who are here, in whichever capacity you are, when time comes, please consider people of Kenya above your own personal interests. This country can do much, much better. A collapsing economy is no joy for any leader. A bad economy gives no gratitude to any leader. So whenever you want, I want to urge you, unity of purpose is what will save this country. But ukiwa sasa kila mtu ana kiburi, mimi ndio naweza, mimi ndio naweza, wewe huwezi, wewe huwezi. In August mwaka ujao, sisi wote tutalilia chooni. Ukiona hiyo Kasongo amerudi uongozini, na sisi hata tutaanza kulia. Sisi kama jamii ya Mulembe, sisi Waluhya, yeah, so that we finish this thing. Man, come. We want to make a very special plea. We bring to you the people of Kenya, our son, Edwin Sifuna. Us as the leaders, the Luhya community, who have walked this journey since we began, I want to plead with the people of Kenya that when our son comes to you, listen to him. This notion that Luhyas can never unite is a
Of those people who fear our unity. This time we are united, one team, and we deliver the entire Western Kenya under the hands of our son Edwin Sifuna. Na nyinyi watu wa Machakos na watu wa Eastern kwa ujumla, you have stood with us. Umekaa na Baba Raila Amolo Odinga for 15 good years, supporting him unceasingly without any question at all. Sisi pia tunasema, sisi kama wafuasi wa Baba Raila Amolo Odinga will never forget the good thing you have done to Baba. Whatever you bring to us, whether you ask, whatever you bring to us, rafiki yetu Kalonzo Musyoka, tutakaa na yeye, tusikizane, tuendelee mbele. I say so, I do believe these colleagues of mine, you are senior, will talk later. Let us just finish here, tukubaliane.
Bwana asifiwe. Salamiane, tusalamiane salamu ya Linda Mwananchi. Sasa ongeza ya Linda, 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 Linda. Reverend Pastor, hiyo mahubiri yamekuwa mazuri sana, imetupa hope na imefanya tujielewe mahali tulipo. Mimi natoka Bungoma, Western Province. Tumekuwa huko jana. Kama yule ana tashwishi yoyote kwa mambo ya Western, iko mtu namba 3 bandia huko, tumefukuza. Hata jana hakukuja matanga, tumelima kabisa hiyo speaker anaitwa Wetangula huko, tulipiga kabisa tukafukuza. Niko hapa kwanza kwa mwaliko wa mwanaharakati mwenzangu huyu jamaa. Mnamjua? Mimi nimejua huyu ndugu kwa muda mrefu sana na ni mchapa kazi. Tutakuwa tunaomba watu wa Machakos, wakati tunaofa leadership hapa juu ya nchi, hata hapa chini lazima leadership ikuwe safi. We must change the way things are done in this country. And that must start with our counties. Ninamwombeni kwa unyenyekevu, mupatie huyu jamaa kura ya governor hapa. Huyu ni mtu wetu ya Linda Mwananchi, ni candidate yetu ya Linda Mwananchi, na tuko sawa kwa hali na mali. Pili, kila Mkenya anajua kwamba mambo yameharibika. Wale wako na peke yake ni wale Kusaidia Kenya hii. People who are controlling this economy, Brian Weke, ni wale watu hata hawajaenda class 1. Sasa maisha imekuwa ngumu kwa kila mtu. Sisi wabunge tuko hapa, kuna kitu inakuja inaitwa finance bill. Katika finance bill, nguo za mitumba zinaenda juu. Maneno ya simu, Gen Z, kwa sababu Gen Z wanaongea sana kwa mitandao za way of mobilizing themselves. Sasa wameongeza ushuru ndio nyinyi msiweze kuongea wenyewe kwa wenyewe. Mimi nawaomba wabunge wenzangu, ukiongeza hiyo finance bill na hii mafuta ya Ruto, mambo imekuwa ngumu. Ninamuomba tuseme no to finance bill. Kama wewe ni Mkenya halisi ambaye unaona vile watu wetu wanaumia, nawaomba mseme nini? No. Na babu, tujipange hapo bunge. Mheshimiwa Karoli, tujipange, tukuwe na software ya kufanya maneno yetu hapo, na hiyo bunge haitakalika. Kama Ruto anafikiria ati ako huko na maneno hiyo, haitakalika. Sasa rais mzima, nyinyi mnajua Amerika ndio nchi kubwa duniani, iko na madaktari wote duniani, iko na teknoloji yote duniani, lakini hawataki, wameogopa Ebola. Rais Ruto kwa sababu ya 1.7 billion peke yake anatupa Wakenya under the bus. Hatutakubali. Na kama hii serikali inafikiria tunacheza, they are in for a very rude shock. Tuko tayari kukabiliana na William Ruto na watu wake. Mnakubaliana hiyo? Profesa Oundo ameongea kama elder wa Western. Katika Linda Mwananchi kila mtu ako capable. Ukiangalia Orengo, I think CV yako hakuna Mkenya mwingine ako na CV kama Orengo. Hakuna. Ukiangalia Babu Owino, Ongili Paulo, eh? Ukiangalia Caroli Omondi, founder, huyu ndiye alikuwa engineer Raila Odinga akifanya mambo yake. Tunajua kila mtu ako capable. But as a Luhya elder, as a Luhya elder, najua kila mtu anaweza, lakini mkitupa Edwin Watenya Sifuna, ninajua asubuhi sana haitafika saa 4 kama Ruto hajaenda nyumbani. Sisi Western tunasema sisi ndio nani? Ruto hajasikia bwana. Unajua Ruto, umeona masikio yamekuwa kubwa lakini haisikii. Sisi Western tunasema sisi ni nani? Na hapa Machakos nyinyi ni nani?
Sifuna.
Asanteni sana, tukutane uwanja, lakini Ruto ajue tuko tayari kwa hii vita na damu yetu. We are ready for you, Mr. Ruto. Sisi tuko tayari kupigana na wewe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Leo tulisema kazi ya Linda Mwananchi ni kusomesha Wakenya. Unaulizwa wewe uko kadi, na kama uko nayo utapiga kura. Hiyo ndio ile kazi tunasema. Hayo yote tunayoyasema, kama hatuna kadi na hatutapiga kura, tutashindwa, na hatutaki kushindwa. Mheshimiwa Ade, before tuongee, ningewaomba kitu moja. Mheshimiwa Mawathe, simama. Mheshimiwa Mwashako, Mheshimiwa Mule, Mheshimiwa Kamene, kujeni hapa mbele kidogo. Mheshimiwa Kimilu, kuja hapa mbele. Nyinyi mnatuona? Nyinyi mnatuona? Chama yetu inaitwaje? Chama yetu inaitwaje? Na mkiona Linda Mwananchi na Wiper hapa, wewe unafikiria nini? Ni kitu mo? Tuko pamoja?
Thank you very much. You may get seated. Kwa hivyo mtu akiwa na ngozi mbaya asiseme ni chama. Sisi we are focused and we know what we want. Kwa hiyo heshima, Mheshimiwa Ndolo, you break the ice. 1 minute. Mheshimiwa Ndolo is one of the founders of Linda Mwananchi. Wacha aongee 1 minute. 1 minute. Pole. Just give him 1 minute. Okay, DJ, tuko kwa kanisa bado, tuko kwa kanisa.
Thank you very much. Thank you very much, Mheshimiwa Makau. Yangu itakuwa moja peke yake. Kwanza ni kumshukuru sana Reverend Mutinda for your sermon here today. Hiyo imekuwa ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, na mimi ningeomba tu watu wote ambao tuko hapa na Kenya mzima waweze kushukuru ile sermon ambayo Reverend wetu ameipeana hapa. Wasifikiria kama ni mchezo. Kwa kifupi sana nimesema, kwanza ningependa kulaani ile matendo imefanyika juzi huko kwetu kwa kuweza kupiga wao wenyewe wamechonganishwa na chama ingine ati kuweza kupiga mawe watoto wetu. Wao hawajui. Sisi wengine tulipigana kwa ring na tunajua uchungu ya kupigwa. Wao hawajui. Sisi wengine tulipigwa mpaka kichwa ikapata wazimu kama maji. Kwa hiyo na mimi nawaambia wale wako huko, tunakuja sasa safari ya pili. Tunakuja safari ya pili. Muona mbogi yangu ya jana Nairobi, wote wengine wako hapa. Tulisimama wote tukasema hatutaki matusi. Ama namna gani, Amunga? Tumesema hatutaki tena mchezo kwa kiongozi wetu ambaye amehangaika kwa hii dunia. Sio Kenya peke yake. Amehangaika kwa hii dunia na wengine sasa wanakulia jina yake huko. Hata huyo mimi huwa sipendi kutukana mama kwa sababu mimi nimezaliwa na mama, najua uchungu mama alipata. Lakini kama huyo mama ndio governor yuko pale kutaka kujionesha yeye hana adabu, tutafundisha yeye adabu. Kwa hiyo hapa area hii mimi najua sana na Makau anajua kwa sababu tumetembea na yeye kila kona. Hii kila kona hii tumetembea na Makau na Mawathe na Mzee Kalonzo. Mimi nawaombea sana. Nimeona ukabila inaenea sasa kila nchi. Mombasa juzi wanaleta ukabila kwa Kenya. Na sisi tunajua kiongozi wetu Kalonzo saa hii nyota yake imewaka. Na watakaa chini na Linda Mwananchi waweze kuchukua hii serikali inakuja. Msidanganywe, hakuna mtu atachukua serikali hii peke yake. Lazima watu wakae chini. Hata hawa tunajua sisi tuna mambo mingi tumeona. Watu wakikaa kwa kiti wanasahau hata Brian Weke. Na safari hii wakijaribu kusahau hata Brian Weke, tutatoa shingo yao. Mungu awabariki.
Thank you. Haya, Mheshimiwa Mwashako, Mheshimiwa Mwashako. Thank you. Haya. Tunaendelea. Imebaki 10 minutes.
Asante. Asante Mheshimiwa Makau, basi kwa mchungaji wetu, Viongozi wetu.
Tuko church, tuko kanisa bado. Tuko church, tuko church. Utamuona, ndakupatia nafasi. Utaingia kwa gari yake. Haya.
Asante. Haya, asante viongozi wetu. Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hivi kama unaniona.
Yes.
Basi mimi kwa jina naitwa Danson Mwashako. Kwa neema ya Mungu nimechaguliwa na watu wa Wundanyi kule Taita Taveta kuwa mbunge wao. Na leo nimekuja hapa kama mwanachama wa Linda Mwananchi ili tuje tufanye ibada kabla twende kule nje tukafanye ama tukaseme yale tumekuja kusema.
Lakini leo kuna mambo mawili tu nitasema. La kwanza, nataka niwashukuru sana Mheshimiwa Sifuna, Mheshimiwa Orengo na Mheshimiwa Babu na wana ODM walioko hapa. Sisi kutoka kule Pwani tulishikilia baba kwa muda mrefu sana. Manake alikuwa yeye ndio tunaamini atatetea watu wa Pwani. Baba alipoondoka, nimshukuru Mungu sana. Kwa manake roho yake iliwaingia hawa kina bwana walioko mbele yetu leo. Mheshimiwa Sifuna, mimi nina imani wewe ni kiongozi wetu kwa Linda Mwananchi. Kenya inakuangalia wewe. Sisi kule Pwani tunajua kabisa hatuna mahali kwengine pa kukaa kando na kukaa chini ya kina Sifuna, Orengo na Babu ndani ya Linda Mwananchi. Hii nchi yetu kule kwetu, pengine watu wa Eastern hamjui. Pwani kama kuna mahali tuna matatizo ni Pwani. Lakini tukiangalia kule kwa William Ruto tunazidi kugaramizwa. Mtu asiwadanganye. Nimeona wenzangu wengine wanasimama wanasema wanatetea wa Pwani kwa kusema kwamba kuna wengine walituumiza kuliko William Ruto. Mimi nataka kusema hapa leo, Pwani tuko na shida zaidi kuliko vile tulivyokuwa nazo chini ya uongozi wa Kasongo William Samoei Ruto. Tuna shida chungu nzima. Imani yetu iko ndani ya Linda Mwananchi. Ndugu zangu ambao tuko Linda Mwananchi, I want to tell you, mlipokuja Mombasa mlijionea, na tutatembea pwani nzima ili pwani wananchi tuwapatie matumaini tena baada ya baba kuondoka. Sasa Mheshimiwa Sifuna, sisi pwani tutasimama na wewe. Vile ndugu zetu wa Western wamesema, sisi pwani, na mimi nitaongoza hapo pwani ili kusimama na Sifuna. Nimalize kwa kusema hivi, ma-Gen Z, this is the time, this is the season, this is the movement. Linda Mwananchi is the movement and the leader is none other than Sifuna. Sisi ni kina nani? Sisi ndio kina nani? Asanteni, Mungu awabariki.
Thank you very much. Tukitoka Post Coast tunaenda City. Mheshimiwa Mawathe, tafadhali karibu usalimiane.
God is good and all the time. Asanteni sana. Salimieni kwa kidogo. Salimieni kwa kidogo. Peleka mkono hivi kidogo. Peleka mkono hivi kidogo. Si umenini hapo, si ndio? Si umeelewa hapo ni nini, si ndio? Basi, asante. Sasa mimi nataka kuwauliza. Sisi.